Mahakama ya Juu mjini Kitale imeendelea kusikiza kesi iliyowasilishwa na mfanyabiashara mmoja kutaka wanaume waliofunga ndoa wakubaliwe kuoa wake wengine bila kuingiliwa na mtu yoyote. Mzee Boniface Ndura Koimburi ametaka mahakama kuwakubali wanaume ambao walifunga ndoa wawe na uhuru wa kuoa wanawake wengine, akidai hatua ya kumzuilia mume kuoa mke mwingine inahujumu mwanamume. Wakizungumza mbele ya Jaji Robert Limo, Ndura alifika mahakamani kusikiza kesi yake ambayo kulingana na wakili wake Dennis Wanyama aliwasilisha ombi la kesi hiyo kusikizwa na majaji watatu na kuwa kesi hiyo ilistahili kushughulikiwa na mkuu wa sheria ama mwanasheria mkuu. Wakili huyo amepongeza mahakama kwa kumpa uhuru wa kuendelea na kesi hiyo ambapo itasikizwa baadhi ya maoni ya pande zote mbili.
Interested party?
Yes. Come up and then propose
The directions of the court.
There's an application that was filed.
The direction that has been given today was we have 30 days now to put in our substantive written submissions for the main petition. And then now after service of the said submissions and our authorities, the AG will have another 30 days to put in their response to our submissions. And then now we come back on 9th of June for us to highlight those submissions and take a judgment date. So in essence, in terms of the chronology of events, we are at least now moving, because the last time when we were in court, we were anticipating that maybe they will be filing anything, because now the amended petition, they have never filed any response.